Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote ambazo wewe haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba siku zote watu wengi hawaelewi kitu ambacho ninamaanishaga, lakini nina imani kabisa pia kuna siku moja mtakuja kunielewa kitu gani ambacho ninamaanisha, kwa sababu all in all tunajua kabisa binadamu tunakuaga na mambo mengi sana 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 ambayo tunahitaji kufahamishwa, na mimi ndio maana ninakuja kukufahamisha. So bwana, nikuambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya nyimbo nyingi sana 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 tofauti tofauti, lakini watu wengi wakiwa hawaelewi kwamba ni nyimbo gani ambazo kwa TanashaDonna Oketch ameweza kufanya vizuri na zimeweza kuuzwa sana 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 katika platform tofauti tofauti, ambapo hapa ndipo sehemu pekee ambayo mimi nitaweza kuambia kwamba hiki ni hiki, lakini kile ni kile. Watu wengi wamekuwa wakimpambanisha sana TanashaDonna Oketch na wasanii mbalimbali. Watu wengi wamekuwa wakimshindanisha TanashaDonna Oketch na Zuchu, watu wengi wamekuwa wakimshindanisha TanashaDonna Oketch na Nandy. Kila mtu amekuwa akimshindanisha TanashaDonna Oketch na mtu yeye ambaye anafikiria kabisa kwake ni mkali, na akiona kabisa kama huyu ni mkali basi inawezekana pia mtu huyu huyu akawa mkali kuliko TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kinazidi kumpatia umaarufu mkubwa sana TanashaDonna Oketch na kila mtu na hiyo ikijionyesha wazi kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anajimudu, na ndio maana haya mambo yote yanaweza kutokea, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeudhani kwamba TanashaDonna Oketch angefika pale ambapo angeweza kufika. TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote tunaona kabisa akiwa strong enough, akiwa kila mmoja amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu siku zote tunajua kabisa TanashaDonna Oketch sio mtu ambaye anaweza kuchukuliwa poa hata kidogo. Kila mmoja ameonekana kabisa akionekana kama TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri kusema za ukweli, au tunaweza kusema ni watu ambao wanapendwa na kila mmoja, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye hana dharau, lakini akionekana pia katika ufanisi wake wa kazi. So bwana, baadhi ya nyimbo za TanashaDonna Oketch ambazo zilifanya vizuri zaidi kwenye mauzo kwenye mitandao hiyo ni pamoja na Lavi. E bana, Lavi inaonekana kama ni nyimbo ya kwanza kabisa kufanya vizuri kwa TanashaDonna Oketch, lakini nyimbo nyingine bwana pia ni Gere. E bwana, Gere pia ni nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri, lakini ujue kabisa Lavi ni nyimbo ambayo aliweza kumshirikisha Mbosso, mtoto kutoka pale WCB, na kitu hiko hapo bwana kimeweza kumfanya TanashaDonna Oketch aweze kufika ile sehemu ambayo yeye kama yeye hajawahi kufika hata siku moja. So TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa, amekuwa akisifiwa sana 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 kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch sio mtu ambaye wewe unaweza kumchukulia poa kama vile ambavyo watu wengi wanaweza kumchukulia poa. But TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye amekuwa akifanya poa sana, na ndio maana tumeona hata katika ile nyimbo ya Mbosso ya kwake yeye na Mbosso imeweza kufanya vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kitu gani ambacho anakiimba, lakini pia WCB mpaka akakupa chance ya kuweza kuimba nao, ujue kuna kitu ambacho amekiona ndani yako. Lakini from nowhere bwana, usije ukategemea kwamba eti Wasafi wataweza kufanya kazi na wewe, bali Wasafi tunajua kabisa ni watu ambao wanapendaga sana watu ambao wapo serious, watu ambao wapo straight sana na vitu vyao, na ndio maana tumeona TanashaDonna Oketch kwake imekuwa rahisi sana kufanya kazi na watu wa Wasafi, kwa sababu watu wa Wasafi wanaonekana kabisa wakiwa alright, wakiwa good kabisa kwa vile vitu ambavyo wao wamekuwa wakivifanya. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana na kimekuwa kitu kizuri sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza kutegemea wala asingeweza kuamini kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kufika pale ambapo yeye angeweza kufika. Lakini At the end of the day TanashaDonna Oketch aliweza kufika pale. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akimpongeza sana TanashaDonna Oketch kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya muda wote, hasa kile cha kuimba. E bwana, kitu hiko hapo watu wengi wamesema kwamba TanashaDonna Oketch ni one of the most female artist ambaye amekuwa akipendwa sana, kwa sababu tunaona kabisa kila nyimbo yake ambayo ameweza kutoa imeweza kupokelewa vizuri. Lakini kama nilivyokuambia, kati ya nyimbo mojawapo ambayo imeweza kufanya vizuri kabisa ni hiyo hapo ya Mbosso Khan na yeye hapo ambayo ilikuwa inaitwa kwa jina la Lavi. Lakini nyimbo nyingine bwana ni Gere. Gere hii hapa bwana, tunajua nini maana ya gere, ni kama vile tunasema wivu, eh? Gere kama wivu, yani mtu fulani anaona kama vile mbona kama hawa wanafaidi sana, na ndo basi vile ambavyo waliimba vile, na hivyo hivyo watu ndivyo ambavyo wapo walikuwa wanaona kabisa kama TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz kama vile wanafaidi sana. Basi kitu hicho hapo ndicho ambacho wakakiona katika macho ya watu, lakini pia katika mtazamo wa watu, basi wakasema bana we, isiwe shida, wacha tuimbe Gere. Basi wakaimba vitu vingi sana katika nyimbo ile ya Gere, kama kuna mistari ambayo utaweza kukumbuka Diamond aliweza kusema mimi ntulie Simba, antulie Simba, antulie Simba, ile vicheche vikona kona, Simba nchunie mimi, anchunie mimi, anchunie mimi, basi baby katika Donna katika na nasema katika, yani ni kitu fulani ulikuwa unaona kabisa, yani ni watu ambao walikuwa wana enjoy, watu ambao wanapendana, yani ulikuwa unaona kabisa wameimba kwa utulivu wa hali ya juu kabisa. Kila mmoja umeona kabisa alikuwa na feeling na mwenzake. TanashaDonna Oketch alikuwa na feeling na DiamondPlatnumz, lakini Platnumz mwenyewe alikuwa na feeling sana na TanashaDonna Oketch. Lakini bwana, kitu cha kushangaza, sijui ni kidudu gani mtu ambaye aliweza kuja kuingilia katika mapenzi haya TanashaDonna Oketch, ambaye kusema za kweli kama ni shetani basi alaaniwe, ila kama ni Mwenyezi Mungu basi atukuzwe, kwa sababu kusema za ukweli kitu hiki hapa kilikuwa kipendwa sana na kila mmoja, kila mtu alikuwa akipenda sana kapo ile pale ya TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz. But all in all bana, lazima tuelewe, lakini pia tuzingatie kwamba haya yote ni maisha na Mwenyezi Mungu yeye ndio ambaye anaweza kujua kitu gani ambacho mtu anaweza kukipata na mtu kitu gani ambacho anaweza kukikosa. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba cha muhimu tu kwamba ni kumwombea TanashaDonna Oketch awezidi kufanya vizuri, lakini kuambie tu kwamba nyimbo ambayo ilianza kuongoza kufanya vizuri ni Lavi ambao ni TanashaDonna Oketch na Mbosso, lakini ya pili ni Gere ambao ni ya DiamondPlatnumz na yeye, lakini ya tatu ni Laya akiwa amefanya na nani na Official Masauti, lakini nyingine pia Ride na Easy Sawa, Jacuzzi Te Amo, Radio na nyingine kutoka kwenye EP yake ya Donna Tella. Mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na mambo hayo hapo niliyokusanukia? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.